Biashara mnaacha hapa, mnaanza kuweka mabarabarani. Nataka niwahakikishie yoyote ambaye anataka kufanya biashara aje hapa. Pesa zetu si tunazitoa hapa? Kama pesa zimetolewa hapa, biashara itafanywa hapa. Hatuwezi kutoa fedha hizi alizotoa maelekezo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, zikachukuliwa fedha zile, halafu mtu akapotea maeneo mengine. Yeye alisema wafanyabiashara, wajasiriamali lazima wapewe fedha ili waimarishe biashara zao katika soko hili. Sasa kuna watu wanahambahamba, mara kutafuta vimeza, mara kujenga mabanda. Haturuhusu. Na hili nataka nikwambie mkurugenzi, katibu tawala, unanisikia kwa niaba mkuu wa wilaya, na hakikisheni isimalize wiki hii watu wote wawe wako hapa. Tusiwe watumwa wa shughuli zetu, tusiwe watumwa wa shughuli zetu. Aliyesema ndiye kiongozi wa nchi, hakuna rais mwingine. Tumeelewana vizuri? Tusione sasa amefanya imani kubwa tukaanza kuleta kile ambacho ni kinyume na taratibu. Nataka niwaambie natosha kusimamia na watu wakaja zao wote hapa. Siwezi kuvurugwa. Hili nalitamka na mapema. Angalieni saa zenu, angalieni saa ngapi. Na wahakikishia kama nitaondoka kesho, endapo nitaondoka leo au nitaondoka kesho, hili swala nitakuwa nishalitekeleza. Hatuwezi kubabaishwa hivi. Pana serikali ya wilaya, pana serikali ya mkoa, pana mkurugenzi. Lazima tufuate taratibu. Sheria zipo ndugu zangu.